Kumekuwa na gumzo sana baada ya katiba kuweza kuidhinishwa mwaka 2010, watu wakasema kwamba itakuwa ndio nafasi peke yake ya kusaidia kuweza kuwa na matunda kutoka kwa serikali kuu hadi kule mashinani, kwamba ikawa ni nafasi ya magavana kupitia nguvu za bunge la kaunti kuhakikisha kwamba wanapitisha miswada na kuweza kujadili masuala ambayo wataweza kubadilisha maisha ya mwananchi moja kwa moja. Kuna baadhi ya kaunti zimeweza kufanya hivyo na wakaweza kuimarisha uchumi wa kaunti hizo. Kuna viwanda vimeweza kuzaliwa katika kaunti kadhaa na kuna kaunti zingine bado hatuwezi sema kwamba wameshindwa, labda juhudi bado zinaendelea. Lakini hapa ni kuna watu ambao ni wanauchumi wanaweza kutoa taka kwenye masikio kuweza kutuambia ni yapi yale ambayo yanaweza kufanyika katika kaunti tofauti tofauti, tukiangalia malighafi ambazo zipo katika kaunti zile. Odhiambo Ramogi nafikiri kwamba si mgeni katika Sema na Sisi, kuwa naye karibu sana katika studio zetu. Arnold Achao pia vile vile kutoka Kenya Chamber of Commerce tuko naye hapo ili aweze kutueleza mengi zaidi. Na moja kwa moja watu walivyokuwa wameipata hii katiba na tukaweza kuipitisha, watu walijua kwamba kutakuwa na maendeleo na mabadiliko ya moja kwa moja katika kaunti zetu, kwa sababu watu walijua kwamba nguvu nyingi zipo, licha kwamba kuna idadi ya pesa lazima itoke katika Senate na bunge kisha kuweza kupelekewa wananchi, lakini watu walijua kwamba wawakilishi wadi, kwa sababu wanajua mahitaji ya mwananchi, wangeweza kupitisha miswada mingi. Lakini ukiangalia hivi sasa ni kaunti kadhaa tu ambazo zimeweza kufufua viwanda vilivyokuwepo kulingana na utajiri uliopo katika kaunti, na kuna baadhi wameweza kushindwa. Kimtazamo wako, hili limekuwa rahisi vipi kwa hizi kaunti baadhi na vipi imekuwa ugumu kwa zile kaunti nyingine?
Asante sana Rashid. Kwa kweli ugatuzi ulitarajiwa sana kuleta maendeleo mashinani, na kwa hivyo kweli kumekuwa na tegemeo kubwa sana kutoka kwa magavana kuhakikisha kwamba viwanda vimeweza kuja mashinani na wawekezaji wameweza kuvutiwa ili kuweza kuja kuleta maendeleo mashinani. Sera kweli zimewekwa, kaunti kadha wa kadha wameweza kuleta miswada fulani kuweza kuendelesha hizi sera za kuendeleza biashara, ila kunayo matatizo hapa na pale kuhakikisha kwamba miswada hiyo imepita na kwamba imeweza kuwekezewa kulingana na maeneo yanapotoka.
Eneo ambalo anaweza toka. Kuna swala nataka kulizungumzia, labda nitaanza na Odhiambo alafu nirudi tena kwa Arnold kuweza kulizungumzia. Ni kutokuwa na uwajibikaji kwa wawakilishi wa wadi na gavana, ama ni kutokuwa na mipango mizuri ya kuweza kuvutia wawekezaji? Maana tumeona kuna zile baadhi ya kaunti ambazo zimeweza kufufua viwanda, wameweza kuingia katika mikataba, wameweza kutafuta wawekezaji kutoka hata nje ya nchi ili kuweza kuimarisha uchumi wao. Sasa tatizo la kutokuwa na viwanda linakuja wapi wakati kaunti yenyewe haisukumi ile ajenda, ama kaunti haina mpango bora ya kuweza kujaribu kuweza kuwavutia wawekezaji na kuja kuweza kuweka pesa zao wakijua hata watafaidika kwa njia moja ama nyingine?
Asante Rashid. Nafikiri magavana wamefanya bidii kuhakikisha kwamba wamepata uwekezaji. Ukikumbuka miaka ya zamani tulipoanza tu hapo 2013, kaunti ya Kwale ilikuwa na investment conference, Kilifi ikawa na yao nafikiri around 2016, Kisumu pia niliona walikuwa na yao, Nakuru. So katika conferences hizi walikaribisha wawekezaji wakaja na waka sign mikataba mbalimbali kuhakikisha kwamba kunayo viwanda ambayo inakuja. Kilifi tulitarajia kwamba kiwanda ya korosho itakuja very fast, lakini inakaa imechelewa kidogo. Shida iliyoko ni mara nyingi mwekezaji anataka kwamba serikali ya kaunti ianze kwa kuweka pesa kidogo, alafu wao wanakuja wanajazilia, sio kwamba yeye anakuja na 100% financing. And so hiyo pia imeleta shida kidogo, kwa sababu county government tulipoanza ugatuzi walikuwa pesa zinachelewa, unakuta kwamba pesa zinakuja mwezi wa 5 na the calendar is ending in June. So inakuwa ngumu kutumia pesa ile. Sasa hii wame correct hiyo, ambapo wanaweza kuwa wanapata pesa before time, lakini hata hivyo hiyo pesa bado ni kidogo, imebaki tu kulipa mishahara na vitu kama vile. Je, kuna ukosefu wa uwajibikaji katika serikali za kaunti? Sijaona hivyo. Kunavyo, there are few incidents ambazo unaweza sema hazivutii.
Kama Kiambu ile drama iko pale haijavutia hata kidogo, lakini on a general scale wameendelea kufanya bidii.
Na kama wameendelea na hatuoni viwanda, kwa sababu kama ulivyosema, umesema kwamba kuna junior, ukatoa mfano kama wa Kilifi kwamba uliona kwamba kwa sababu zao la korosho ni kitegemeo kwa wale wakazi, kuna zao la mnazi na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya kaunti maembe tu wameweza kuboresha, kuna viwanda wanasonga mbele. Kisumu samaki, kuna viwanda wanasonga mbele. Baadhi tu ya mifano. Sasa hivi kuna kiwanda chingine tunakwenda kushona nguo za maafisa polisi, wanasonga mbele zaidi. Zipo juhudi tumeweza kuona, ikiwa kama anavyosema Odhiambo kwamba wamefanya ile hali wananchi wanalia, anasema kwamba katika kaunti zao wangetarajia viwanda fulani kufufuliwa, watu wangeweza kupiga hatua zaidi. Kama mtu ambaye unajishughulisha na masuala ya uchumi, ni vitu gani ambavyo ukiviimarisha kama kiongozi hata utakuwa na wakati mgumu wa kumtafuta mwekezaji, lakini mwekezaji atakimbia yeye mwenyewe kutaka kufanya kazi na wewe?
Naam, yako viegezo vingi ambavyo unaweza kuangalia, kama kwa mfano uzalishaji wa umeme kwa mfano ni kitu muhimu sana kwenye uwekezaji. Kwa hiyo utapata mara nyingi utapata cost ya electricity imekuwa bado haijashukishwa vile inavyotarajiwa. Jambo la pili pia ile teknoloji inayotakikana unapata mara kwa nyingi haipatikani vile urahisi. Kwa hiyo inabidi watu wengi wale ambao wanatakikana wafaidike katika hiyo teknolojia, uwekezaji huo, kwamba hakuna urahisi wa upatikanaji wa experts kwenye hiyo investment. So utapata kwamba imekuwa ghali bado ufanyaji biashara katika nchi, even generally kwenye in the national government.
Kwa hiyo ile tatizo la nguvu za kawi kwa kiasi fulani limeweza kuwa ni kama donda sugu kwa uimarishaji wa uchumi na uwekezaji katika kaunti nyingi hapa nchini Kenya.
Kabisa. Ndio
Lakini tukijua kwa maanake lipo na sisi lipo, na tumeweza kuona rais wakati mmoja kuwa anasema kwamba ipo mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba hizi gharama zitakuwa zinapungua. Lakini licha ya kwamba kumekuwa na ugumu huo, kuna baadhi ya kaunti na ugumu ule ule wameweza kupiga hatua.
wameweza kupiga hatua.
Na swali linaibuka kwamba mbona hawa licha ya kwamba maanake ni swala la kitaifa, lakini kuna baadhi ya kaunti zimesonga licha kwamba bado kuna gharama za juu za kawi.
Nadhani ukakamavu pia wa uongozi pia ni muhimu sana, ya kwamba gavana amehakikisha kwamba aliweka ile promise kwamba ataleta viwanda, kwa hiyo ameng'ang'ana akahakikisha kwamba ameleta. Kwa hivyo unakuta kama tuseme Makueni wameweza kuwekeza kwenye maembe, imekuwa mbeleni imekuwa hasara nyingi sana kwa wakulima kwamba wamezalisha maembe lakini hawawezi yanaendelea kuharibika wakati wanaweza kupata mapato kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo sasa ukakamavu wake yule governor amehakikisha kwamba ameleta uwekezaji wa kuensure that ile harvest imetengenezeka vizuri, imeweza kuhifadhika vizuri, kwamba siku zingine za ujao wakati yale maembe yameisha bado kuna biashara itakavyo kuendelea.
Kuweza kuendelea. Na pia vile vile kuna mradi tuliweza kuona hapa wa maziwa ambao uliweza kusaidia pia vile vile baadhi ya kaunti kwa mipango iliyopo. Kuna mengi tutakayoweza kuyazungumza baada ya muda usio mrefu. Zungumza nasi katika kaunti ambayo wewe ambao upo, unafikiri kwamba ni kiwanda cha nini hasa ambacho kikianzishwa unaamini kwamba kwa asilimia kubwa kaunti itaweza kufaidika na pia vile vile itakuwa ni nafasi ya ajira kwa wale wakazi ambao wako pale ndani? Zungumza nasi kwa kutuma ujumbe fupi kwa 22422, alafu nitasoma maoni yako. Lakini nikirudi nitakanuliza swali moja. Je, ni ukweli kwamba ukimwezesha sana mwananchi kwa kumpa miradi kama hivi utashindwa kumuongoza? Ukiangalia ni jinsi gani tunaweza kupiga hatua sisi kama Wakenya katika kaunti zetu 47 ukawa na viwanda, maana kumekuwa na kilio cha kwamba serikali imeshindwa kuweza kubuni nafasi za kazi. Tumeweza kuona jitihada kutoka kwa serikali kuu kidogo ikaanza kufufua baadhi ya viwanda, lakini tunauliza vipi tunaweza fanya katika kaunti zetu kupitia magavana na wawakilishi wa wadi, kupitia bunge la kaunti, angalau kuweza kuwavutia wawekezaji kuwa na mipango kabambe na kuweza kufufua vile viwanda ambavyo pia itakuwa ni ajira. Kumbuka viwanda vikifufuliwa, uhalifu utakuwa pia tunaweza kutupilia mbali ule umaskini, pia tutakuwa tunautupilia mbali. Lakini kuna baadhi ya kaunti zimeweza kujitahidi, kuna baadhi ya kaunti bado. Arnold Chao alikuwa anatoa mipango yake kuhusiana ni kwa nini, na pia vile vile Odhiambo Ramogi wanazungumza mipango yao kwa nini. Lakini kabla tuweze kusikia Wakenya wanasemaje, kuna swali mtu ameweza kuniambia jana, akaniambia Rashidi, katika falsafa ya uongozi ni kwamba wawezeshe kwa asilimia 30, lakini usiwawezeshe kwa 70 ukawe na 30 peke yake, utashindwa kuwaongoza unavyotaka wewe. Nadhani kwamba ndio changamoto kubwa ya kwamba vipo vitu vya kufanyika lakini havifanywi.
Ni kweli, but hiyo ni falsafa ya watu wa national government, sio county government. National government sana sana hawataki pesa iende county, kwa sababu wanataka rais akija, tuseme amekuja Siaya, inatakikana awe anakuja anasema kutoka leo hii barabara itajengwa, alafu aende Kisumu, alafu aseme kutoka leo Kicomi hiyo Kisumu Cotton Mills itafufuliwa. Manake yeye peke yake ndiye anayo ile pesa ya kufanya vitu. Kwa hivyo national government sana sana hii maneno ya county hawaisikii sana, lakini county government inawajibika na inalazimika kuhakikisha kwamba mwananchi umemwezesha, na manake usipomwezesha utapata shida. Unakuta kwa nini sahihi Hong Kong watu wameandamana karibu watu milioni 1, ni kwa sababu watu wamechoka, wanataka kuwezeshwa. Na kila wakati usipowezesha watu, hiyo ni instability ambayo unaipika, itakuja hivi sasa hivi. And we see that tumeona hapa Ethiopia, tumeona in the former Russian Republic. And so lazima uhakikisha kwamba watu wamekuwa empowered. Lakini on the other hand pia kile unachosema, wanasiasa wanapenda kufikiria katika hali hiyo ya kwamba ukimwezesha mwananchi sana hata kusikiza. Ila ukiangalia katika country kama United Kingdom, Uingereza, hawajali nani prince, nani king, ni nani, hawataki kujua kwa sababu wamewezeshwa, wako na shughuli zao. It's more ceremonial. So unakuta kwamba it's an interesting balance kwamba
Kama nikusoma kuradha ukatiza ni kwamba inakuja yote na mitazamo ya watu wote wa Kenya tu. Change attitude yetu kwa haya masuala tutaweza kufaulu zaidi.
Ni lazima kwamba mwananchi wa kawaida achange mtazamo wake, hakikisha kwamba ni what role do I have ya kuhakikisha kwamba nimekuwa empowered, kwa sababu Wakenya pia wanapenda kutulia sana. Tumetulia, mtu umepata miaka 7 katika uongozi hujafanya lolote, na watu wametulia tu, wasema basi yeye ndio gavana. Haifai vile, lazima mchangamke, mseme kwamba hii haiwezekani.
Hawezi kuweza kuendelea, tuchukue maoni kidogo, lakini haja kwako Arnolda kidogo kabla tuweze kuweza kwenda kule mbele, ni kwamba tumeweza kuona wakati fulani ambapo bunge la kaunti linashinikiza mabadiliko ima kwa maslahi yao na wakati mwingine kwa maslahi ya kaunti, kwa kuweza kidogo kuweza kumpa changamoto gavana. Imefanyika wakati fulani kwamba wanasema tutapeleka kura kutokuwa na imani na wewe kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Na hawa wawakilishi wa wadi ni watu ambao wanatangamana, maanake ni wadi ambao wanatangamana na wananchi kule nchini. Wanajua mahitaji ya wananchi, wanajua kaunti hii ina zao fulani, zao fulani, zao fulani na vitu vingine kama hivyo. Mbona hatujaona hamasa walionayo ikija katika maslahi yao binafsi kuweza kumshinikiza gavana kwamba kama kaunti yetu hutafufua viwanda hivi ama hutatafuta mwekezaji kweli na ile, basi sisi tutakufanyia zoezi la kupiga kura kutokuwa na imani nawe?
Kweli unavyosema ya kwamba wale washirikishi pale kwenye kaunti kule chini wenye wadi, viongozi wenye wadi wako na sei kubwa sana kuhakikisha kwamba viwanda kama waliahidi kwamba vitakuja, lazima viwepo. Kwa sababu gani? Wao kule wanashirikiana na wenye nchi pale ndani, na kwamba kuwa wanajua kwamba ni mazao gani yanawezekana ama ni madini gani yapo pale ambapo yakipewa kipaumbele ili kuleta uchumi wa kaunti uweze kuendelea, itafaidi kaunti kubwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo lazima kwamba kutakuwa na ule ushirikiano, inatakikana kwamba wale wenye MCAs wawe kweli wako mbele kabisa, isiyo tu ni masilahi yao pekee yao kwamba wanataka kuongezwa mishahara na nini, lakini kwamba kuhakikisha kwamba kunao uendelevu kwenye wodi na kwamba watu kweli wanasikia uzito wao. Kweli kuna hiyo changamoto ya kwamba kuna wakati kwamba bajeti zao hazisikiki venye wanavyotaka wao. Wamepewa labda majukumu ya kutengeneza barabara kule ndani, ya kuhakikisha kwamba mavuno yanaweza kupatikana kwa urahisi na kupelekwa masokoni kwa urahisi. Saa zingine wanapata matatizo fulani, lakini na uhakika wakishikana vile wanavyoshikana ikiwahusu wao mambo yao personal, wakishikana vile vile kwa moyo huo, wataweza pia kuhakikisha kwamba wamemshinikiza yule gavana kuhakikisha kwamba yale matarajio walioyaweka mbeleni wanaweza kuyatimiza.
Na bila shaka nasema kwamba wakishirikiana wataweza kupiga hatua na wataweza kutimiza matarajio ambayo wameweza kuyaweka. Kilio chetu ni kuweza kuangalia ni vipi hizi kaunti zitaweza kusimama kwa miguu yake yenyewe kabla kuweza kutegemea Mabega ya mtu mwingine. Tumeweza kuona baadhi ya kaunti zimeweza kujitahidi sana. Natoka nje unakopa, lakini unajua kwamba serikali ama serikali yako ya kaunti itajua kwamba umekopa kima fulani, ule uwazi upo, lakini utaweza kufaidika kwa jambo fulani fulani fulani. Vipi kwingine imewezekana, vipi kwingine haijawezekana? Tusikie maoni ya Wakenya kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kuna vile tunaweza tafuta kazi ingine, na hapa Kakamega kwetu, bwana Gavana Oparanya, hakuna industry yoyote. Sisi tunaruka kwa hizi magari, vijana wanaruka kwa hizi magari wakitafuta pesa yao kidogo.
Oparanya tangu achukue hakuna industry yoyote ambayo imewekwa Kakamega. Industry yenye iko Kakamega ni ya bodaboda na manamba peke yake. Vijana hawa ambao wanashikwa, hawa vijana wakiamka asubuhi wanafanya kazi ya manamba. Na wazazi wako na watoto, wanasomesha, wanalipa manyumba. Kakamega hakuna industry hata moja.
Hatutaki tuone maneno yamefanyika Matungu ikiingia hapa kwetu penye tuko hapa. Sisi hapa ni vijana ambaye tumejizoesha kujitafutia wenyewe. Ile tabia ilifanyika Matungu, sisi hatungeweza kuona hiyo ikifanyika. Kwa hivyo sasa tumechoka na tunashindwa tutaenda wapi? Tuende governor ama tuende ni nani? Tutaenda wapi?
Naam, swadakta kabisa, kilio cha Wakenya wakiweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wanataka kuweza kuangalia mbona Makueni imefanyika, kwamba watu wanafaidika na matunda Baringo, kuna nyama ya punda. Kumbuka kwamba kule huko ni ushirikiano wa kaunti na kampuni moja kutoka nchi ya China wakiweza kufanya na kuonesha picha za moja kwa moja tuweze kuangalia jinsi ambavyo watu wanafaidika. Kile kiwanda kile ukifika sasa hivi watu wanawapeleka punda kwa mpigo na wanapata pesa, na baadaye punda wale wanasaidia wale wanaokula nyama ya punda, kumaanisha kwamba ndio hali inayoendelea. Kumbuka kwamba ni eneo ambalo watu wengi wamekuwa kufuga punda kwa miaka mingi, wakiwatumia tu kama kuweza kubeba mizigo tu wakati kama huo, lakini hivi sasa wameweza kuona faida zingine za punda. Na ni mtu alikaa na akaona kwamba bado kuna watu wengine hapa wengi walikuwa wakifanya biashara ya kuchinja punda kwa kiharamu na kuweza kuwauza, lakini wameweza kupanua wazo lile, limeweza kuwa kiwanda, na kama unavyoangalia ni mchaka mchaka huo katika kiwanda wa China wamekuja kuweza kushikiana na Wakenya. Na kweli ukienda Mogotio na kama unavyoona hapo ni punda ambao wameweza kuchinjwa na mambo yanaendelea. Ni baadhi tu ya mfano wa vile viwanda ambavyo vipo katika nchi yetu ya Kenya. Baadaye nitakuwa na kuonesha baadhi ya viwanda vingine ambavyo picha tuko nazo kama vile Murang'a, viwanda vya maziwa, Kisumu kutoka kwa samaki na hali kadhalika. Lakini tumeweza kuchukua tu mfano pale Anola wa jinsi ambavyo watu wanafaidika na ufugaji tu wa punda. Ni mfano ambao China wamekuja wamekaa chini. Kama tulivyosema ni kwamba tafuta mwekezaji, kaa naye chini, maanake lazima afaidike, tusidanganyane, hawezi kukupa bure, atafaidika kwa njia fulani uweze kufaidika. Kuna swali ningependa kuuliza kwamba wakati tuliweza kukumbatia ugatuzi na tukaanza kufanya nao kazi baada ya uchaguzi wa mwaka 2013, ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa atakayekuwa gavana na timu atakayosuka na mawaziri na kadhalika. Je, tunaweza sema kwamba kwa zile kaunti ambazo hazijafaulu ni kwamba hawana wale watu wanaostahili bora katika nafasi bora kuweza kushinikiza vitu kama hivi?
Kunao uwezekano kuwa competence haipo, lakini pia kunao uwezekano pia labda hawaja tathmini sana hilo wazo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unaweza jua kama sisi kama wanachama wafanyabiashara na wawekezaji wa viwanda, tuko kila sehemu ya kaunti. Chemba iko kwa 47 counties. Na kule sisi tunafanya kazi na wenye county na tunahakikisha kwamba wao wanaweza kujiweka katika ile hali ya kuweza kujua kwamba wanaweza kupata msaada kutoka kwetu sisi, kwa sababu sisi tunapataga wageni sana wengi kutoka nchi za nje kuja kuuliza huku Kenya ni biashara gani tunaweza tukafanya kwa mfano. Kwa hivyo unaweza pata kama kwenye CIDP plan yao wamesema kwamba watawekeza viwanda. Inatakana watengeneze ile profiling feasibility studies for example, kuonesha wao kweli mna matunda lakini hamwezi produce matunda yote kwa processing. Kwa hiyo ile prioritization feasibility studies inaweza kuonesha kwamba kwenye mimea hii ama kwenye matunda haya nyinyi competitively maembe ndo mtaweza.
Unaona? Kwa hiyo kama nyinyi mtauza maembe, basi your focus ikue narrowed to that, ndo na soko
Na pia wanaangalia soko kwamba tunaweza kufungua kiwanda lakini tusifaidike, lakini hapa kuna soko, tukifanya hivi tutafaidika sana.
soko liko tayari, liko mahali fulani, na wakija kama kule kwenye chemba wataelezwa basi kuna Wachina labda walikuja wanataka wapelekewe kwa mfano avocado, parachichi. Kwa hiyo wakija wale Wachina watakuwa wamekuja wameshajua kuna market maybe huku kwenye Central Province wanaweza kutengeneza nani, Murang'a wako na parachichi, watayasafirishaje kwenda kule. Kwa hivyo kunahitajika ile partnership.
Kwa mahali mpo nyinyi. Magavana wanakuja kuweza kutaka ushauri na kuweza kuangalia ni watu gani wamekuja kwenu. Idadi ya wale magavana wanakuja ni ya kutosha ama ni wachache ndio wanakuja?
Ni wachache kwa kweli, ni wachache. Kwa hiyo inatakikana kuwe na ule uzoefu wa kila mara kwa mara kujuliana hali. Sasa sisi tunaweza kusaidiana aje, mnaenda safari gani? Huwa tunawaalika tukiwa na delegation, kwa mfano rais anaenda mahali fulani, tunawaarifu kwamba kuna delegation fulani inaelekea ama kuna delegation fulani imekuja, watu wa Hong Kong wamekuja, watu wa China wamekuja, wanatafuta biashara hizi na zile na zile, mnaonaje? Kwa hiyo hiyo nafasi ipo nafasi.
Majukumu yenu mnayafanya, lakini wao hawaja. Katika ule ujumbe ambao unakuja labda pengine kutoka nchi tofauti tofauti, hawaja kuja watu ambao wako wanataka vitu ambavyo vipo katika kaunti ya Kwale. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, nataka ushikilie hapo. Tukirudi tunaendelea na maoni yako, nitakuwa nasoma maoni kwa 22422. Kama wanakuja kutoka nchi tofauti tofauti, je, hakuna hata mtu mmoja akasema atakuweza kujihusisha ima na nazi, korosho, miwa, muogo na kadhalika? Maanake ninakotoka mimi hilo zao linafanya vizuri. Tutazungumza hayo baada ya muda usiokuwa mrefu.